Yes, najua kila mtu atakuwa anajiuliza vipi kuhusiana na mama yake na Zuchu, kwa maana ya Bi Khadija Kopa, hali yake iko vipi baada ya kusikia taarifa za binti yake Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Sasa majibu yamekuwa ni mepesi sana, na yeye amekuwa akisimamia misimamo yake kwamba hiyo taarifa kwake ana, lakini aliweza kujibu kisiasa sana kwamba kani kuachana na mtu zambi, kama umechoka si unaamua tu kusema kwamba naomba talaka yangu niachane naye, kwa sababu sio Mungu, sio mtu ambaye amekuumba, sio mtu ambaye anakupa pumzi. Kwa hiyo kumwacha sio dhambi. Kwa kama hiyo taarifa ni ya kweli wameachana, basi watajua wenyewe na maisha yao, kikubwa waendelee kuheshimiana tu. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na uzazi wa Zuchu, na akasema kwamba taarifa ya kuwa binti yake alikuwa mjamzito hizo hana, na akizipata basi hatafurahi pia. So imekuwa ni kama vile mama anapotezea sana hili swala, ni kama vile wamepanga hivi kwamba lisizungumzwe sana huko kwenye familia, kwa sababu hatujamsikia pia Mama Dangote akizungumza chochote, lakini pia hatujasikia Diamond Platnumz anazungumza nini sana sana. Tumeweza kusikia watu wake wa karibu kina Baba Levo kwamba Diamond ameshaenda sana kwa Zuchu kuomba msamaha, lakini hakuna ambacho kimezungumzika, kwamba Zuchu bado amekaza. Lakini pia kuna watu wa karibu pia wa Zuchu nao pia wamekuwa wakizungumza kwamba Zuchu ni kama vile anapitia kipindi kigumu sana ambapo anapokuwa yuko peke yake, yuko mbali na Diamond Platnumz, lakini pia ni kama vile anapona kwa sababu alikuwa kama vile mtumwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anapitia hicho kipindi kigumu, lakini bado tunaendelea kuangalia Mama Dangote, yeye kwake imekuwa kama ni sehemu ya furaha tu, kwa sababu hana wazo hata la kumzungumzia Zuchu. Lakini pia kwa Khadija Kopa ni kama vile anajifariji, japo maneno yake aliyoongea ni kama vile yana kitu ndani yake kwamba kani kumwacha mtu ni dhambi, yeye ndo kamuumba na vitu kama hivi hapo. So ni kama vile kujitia ushujaa tu, kuona namna gani vipi ili kuendelea kumfariji binti yake, kwa sababu ndo sehemu za ukuaji, ndo vitu ambavyo amekuwa akivipitia. Bana, mimi nimekusogezea haya majibu ya mama yake na Zuchu kwa kuzungumzia haya kuhusiana na kuachana kwao.